E bwana, mambo vipi? Ya kaa ni mtu mbadi. Leo niko maeneo ya Makongo juu. Ya kama kawaida, mchaka mchaka naenda kutafuta watu wa challenge wanangu, au sio? Unaona kuna mablaza wamechili pale nini? Ya niangalia hata challenge na mmoja kwanza. Tuende tu kameramani mwanangu. E bwana, mambo ni aje? Oya kama kawaida. Oya sana eh. Baridi. Oya ni aje? Katika mazingira yangu niangalia huyu blaza anaweza akafaa kabisa katika challenge yangu blaza. Ya samahani blaza, lakini ya kuna challenge yangu moja nahitaji kuifanya na wewe kama utakuwa tayari blaza.
Eh, haina noma.
Ya hii challenge tunahitaji kufahamu kwanza, una mpenzi?
Eh, nayo.
Unaye, au sio?
Yeah.
Mnapendana fresh?
Sana tu.
Baridi blaza. Tunahitaji kujua kama anakupenda kiasi gani blaza. Sawa, atakufanya tunahitaji utupatie namba ya shemeji yetu. Kuna maswali tumuulize ambayo kama atakuwa atayajibu kama tunavyotaka sisi na yenye kufurahisha wewe, basi itakuwa ni jambo zuri zaidi. Au unaonaje blaza?
Haina noma, fresh.
Baridi blaza. Oa, tumempata mwenetu hapa, tuchukua namba ya shemeji yetu kwanza. Ya bila kuchoka, mchaka mchaka, Makongo juu hapa. Nipo na wana. Baridi blaza, andika namba yake hapa.
Hii hapa.
Nyama. Umemsave nani kwenye simu yako?
Msave wife.
Wife.
Yeah.
Baridi. Eh bwana, mwetu kamsave wife wanangu, au sio? Tunampigia simu shemeji yetu wanangu, au sio? Ya bila kuchoka. Chaka mchaka. Ngoja tumsikize shemeji anasemaje. E, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Ya samahani dada, tumekutana naye maeneo ya Mlimani City. Ya amepata ajali kidogo, sasa hivi tunampeleka Muhimbili hapa. Sasa tunahitaji kufahamu jina lake ili tuweze kuliandika katika simu yake. Tumekuta namba ambayo imeandikwa wife. Ya wife. Kwa hiyo bado angalia kwamba ni mtu wa karibu sana, ya bidi kupigie wewe simu ili tupate kujua kwamba anaitwa nani, tuweze kuandika jina lake, hata ukija wewe ama na ndugu zake, hiyo wepesi zaidi kumpata. Sijajua kama tumemkuta hapa amepata ajali, tumekata ya simu yake namba imeandikwa wife. Kwa hiyo ndio watu wa kupigia ili tupate kujua jina lake anaitwa, tupate kuliandika. Ah, dada yangu, kwani huna mpenzi? Mpenzi si unaye lakini?
Sina mpenzi. Ajua ni mpenzi gani? Je, kama na
Ah, kwa hiyo nataka uniambie kwamba wapo wengi ama
Sijaolewa, kwa nimeolewa tu sawa. Sina.
Ah. Okay, sawa. Kwa wewe hata kumtaja jina hata mmoja tu, kwa sababu inawezekana, kwa sababu namba yake imeseviwa kabisa, inabidi kupigie wewe kama mtu wa karibu, unaposema huna mpenzi. Naam.
Kapata ajali na gari au na nini?
Ah, amedondoka na bodaboda.
Hapo sasa sina mpenzi anaendesha bodaboda mimi.
Hauna mpenzi anaendesha bodaboda?
Eh.
Da, basi itakuwa basi umefananisha bwana. Huenda hii namba ambayo tumekosea. Bora tupige tena kwa mara pili tena, huenda tumekosea namba.
Haya, hebu jaribu kumuulizeni vizuri, ataambia mtoto wa Mungu yuko.
Da, lakini una kwamba huna ndugu yoyote ama huna mpenzi ambaye anaendesha bodaboda, hauna kabisa.
Sina mpenzi anaendesha bodaboda. Ndio maana sinakuja kujibu. Hadi hawezi kuongea huyo mtu.
Ya, dada yangu, okay sawa. Kama una ila kwa sababu hii namba tumetoka kwenye simu yake imeandikwa wife. Kwa hiyo ndio watu wa kupigia ili tupate kujua jina lake anaitwa tupate kuliandika.
Sina mpenzi. Ajua ni mpenzi gani? Je, kama na
Da, okay sawa, sio kesi sana basi okay. Ila tuangalie namba nyingine kuwapigia dadangu. Eh bwana dada yetu kama unavyoona kasema hana mpenzi bodaboda wanangu. Oya wanangu, sikiliza wanangu, au sio? Dada yetu kasema hana mpenzi bodaboda wanangu. Eh, oya, sema nini? Fresh brother. Oya mwanangu, kwanza mimi nawakubali kinoma. Mwanetu kajitoa, sema sio mbaya, kama unavyoelewa mazingira. Wanawake tusiwaamini sana, si unajua? Ya tunaishi nao kwa akili, au sio? Bila kuchoka brother. Tuko pamoja. Sauti nyingi sana wanangu. Oya, bila kuchoka wanangu. Kameramani, shamaliza game tuondoke.